Kiafya niko njema, niko vizuri. Nilipata zamana, nimetoka jana na leo nimekuja kufuatilia vitu vyangu.
Kimwenendo kabisa unaona tunaweza kwenda kurudi kwenye hali yetu ya kawaida kama tulivyokuwa mwanzoni.
Tarudi kwenye hali ya kawaida tu, ni vitu vya kawaida tu kwa mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu unapokutwa na jambo liwe baya liwe zuri, unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu, ndio dini inakufundisha.
Neno lako sasa kwa wanasimba, mashabiki, lakini pia wanaomfuatilia, wapenzi wa GB 64, kwa sababu mpaka sasa hivi na wewe una mashabiki wako huku nje wengi tu.
Mashabiki wasiwe na wasiwasi, yani mwendo wetu sisi ni ule ule, azma yetu ni ile ile. Umeelewa bwana? Vitu vingine hivi ni vya kupita. Sawa, mikono ya serikali ni mirefu na ilikuwa ina usalama. Usalama kwangu kama mwenyewe Kamanda Mlilo mwenyewe alivyoniambia kwamba tunakuhifadhi kwa ajili ya usalama wako, na kweli walinihifadhi. Mechi imeisha, wametekeleza, wamefanya nini? Wamenitoa. Kwa mimi nashukuru Mungu, inawezekana yuko wameniepusha na mengi, kwa sababu mwanadamu, ndio maana Mwenyezi Mungu akasema nishukuruni kwa kila jambo. Wewe unaweza ukaona kwamba jamaa wamenifanyia kitu kibaya, kumbe waliniepusha kitu. Inawezekana kama ningeenda uwanja wa Taifa ningekutwa na jambo lolote. Kwa hiyo mwisho wa siku niko salama, mechi imeisha salama. Basi I say thanks to God.
Sawa, swala lako limeenda viral, sio tu wana michezo wanaofahamu hili. Wapo wengine kwa mara ya kwanza wanaona hili. Hebu tukumbushe kidogo ilikuwaje?
Sasa hapa tutachukua muda mrefu kwa sababu mimi tayari nina appointment.
Kidogo.
Yaani kikubwa ni swala la ile clip iliyosambaa mtandaoni kama mshabiki wa Simba, sawa, katika kuwasisitiza viongozi na kuweka nini emphasizeness kwamba viongozi wawe na nini, wawe na hali ya kuichukulia mechi kwenye umuhimu fulani. Sawa, ile kauli ya kusema kwamba tukishapigwa kwa Mkapa goli 5 hatotoka nini, hatotoka kiongozi. Yaani ile ndo kauli iliyonipelekea mimi kuhifadhiwa pale ndani mpaka mechi iishe. Lakini nashukuru Mungu, nashukuru management ya nini ya utawala sawa wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Mama Samia kwamba kila kitu kilienda sawa, ulinzi uliimarishwa na mechi iliisha salama na mimi mwenyewe nimetoka salama.
Tunaenda kusalia kule kule Simba, tunaweza tukama.
Niame nende wapi? Mimi na Simba daima. Wewe nyimbo ile umemsikia Tundamani alivyoimba, hata mnipige vipi nasema Simba siami. Mimi ni mwana Simba, Simba na mimi daima. Mimi bado mwana Simba.
Endelea kukosoa au ndio umeishia hapo?
Kukosoa kunaendelea.
Mwalimu binafsi kwanza, ni kitu gani ambacho kilikusukuma kwenda kuzungumza na rafiki yako mwalimu mwenzako GB 64?
Kwanza kwa kipekee lazima nimshukuru meneja, nimshukuru na GB 64. Ndio mtu wa kwanza ambaye alipata sauti katika nchi hii baada ya kukamatwa GB 64. Wengine wote walikaa kimya, mimi nikasema huyu ni binadamu, huyu sio gaidi, huyu ni mtu ambaye ni mtu huru kuliko mtu mwingine yeyote. Baada ya kutokea yale, kuna watu walibeza wakasema wewe ni nani katika nchi hii? Nikasema huyu haiwezekani, huyu ni binadamu, ana uhuru wake. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Tanzania ibara ya 18 inasema kila binadamu ana uhuru wa kutoa mawazo yake. Alikuwa anatoa mawazo. Mawazo hayo ambayo kasababisha, lakini kesi yake bado iko polisi. Tuachane na mambo, kesi yake bado iko polisi. Jana tumemwekea dhamana, lakini kesi bado iko polisi. Leo tumeitwa polisi, Jumatano tutaitwa polisi. Jambo bado lipo katika mikono ya polisi, lakini kipekee lazima nimshukuru Kamanda Mlilo, kamanda wa mkoa wa kikanda wa Dar es Salaam kwa kazi kubwa aliyofanya. Lazima nimshukuru kamanda msaidizi wa upelelezi kakaangu Joji ambao yuko katika kanda maalum. Wamechukua hili jambo na tumesema tumeleta uthibitisho na tumeleta ushahidi. Na waambisha lazima tuendelee kwa maana mtu kupigania haki maana ni jambo la msingi kuliko chochote. Leo yamemtokea haya, si ndio? Lakini jambo kama tukiendelea kina mbele zaidi bado GB 64 tutaendelea kumpigania. Kuna wanasheria 100 ambao wamejitokeza kwa ajili ya kumlinda GB 64, lakini kuna watu ambao wameendelea kuchanga pesa ambazo wanasema GB 64 amekaa ndani, watoto Kajala. Jana tumempa pesa na leo namkabidhi tena huyu meneja wake 100,000.